Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mungu ametupa neema leo ya kujifunza, na leo tuna ndoto 20 kwamba una matatizo ya ukoo yanakuandama ila wewe hujajua. Ndoto 20 ukiziona hizi, jua kuna matatizo kutoka kwenye ukoo wako yanakuandama ila bado hujajua. Kwa hiyo nitakufundisha mbinu za kuyaondoa, lakini pia na namna ya kuweza kubadilisha mfumo wa ndoto hiyo ili uweze kutembea katika ushindi, baraka na mafanikio makubwa duniani. Kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:9 mpaka 10 utaweza kugundua ni nini Mungu anasema, lakini pia kusoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko anasema kwamba Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajari, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa leo nataka tuzungumze kwa kina, tujifunze ili Mungu atusaidie. Ndoto hizi 20 si ndoto za kupuuza. Baadaye nitakuelekeza ni nini cha kufanya. Ndoto ya kwanza, unapojiona kijijini kwako ulipozaliwa. Ndoto ya pili, unapoingia kwenye choo kichafu. Ndoto ya tatu, ndugu aliyekufa kila unapomuota. Lakini 4, unapoona nyoka. 5, unachuma au unauza pilipili. 6, unashawishiwa ndotoni. 7, unaona mtu kichaa ndotoni. 8, upo unaongea ndotoni au unaogelea ndotoni. 9, unaona au unashika konokono ndotoni. Lakini 10, unaona daraja limevunjika. 11, unaona unakusanya kinyesi ndotoni. Lakini 12, unaona ng'ombe barabarani. Lakini 13, unapogombana na mtu usiyemjua ndotoni. Lakini 14, unapoona kinyago ndotoni. 15, unapojiona upo polini bila mwelekeo. Lakini 16, upo unakula ndotoni. 17, upo unapaa au unarukaruka ndotoni. Lakini 18, unaona upo uchi au ni maskini ndotoni. 19, unashindwa kufanya kitu chochote cha maana ndotoni. Lakini 20, unapoona samaki aliyekufa ndotoni. Ndoto hizi ni ndoto ambazo huruhusiwi kuzipuuza, kwa sababu ni ishara ya kwamba kwenye ukoo wako au kwenye mfumo wa maisha yako ya kifamilia, ina maana kuna mashambulizi ambayo yanakuwa yanaharibu, yanavunja na kuteketeza kila baraka ya Mungu inayokuja kwenye maisha yako. Sasa ni nini ufanye? Kumbuka, unapokuwa hapa duniani hauna majibu ya maswali yako, ina maana kuna possibility kubwa ya kushindwa kupata matokeo. Sasa Mungu amenipa neema ya kuweza kutafsiri ndoto, lakini pia Mungu amenipa neema ya kuweza kukuombea upate matokeo, lakini pia Mungu amenipa neema ya kuweza kukusaidia, kukuongoza katika njia ambayo Yesu Kristo anahitaji ufanikiwe kirahisi na mwisho wa mwisho uje kupata kwenda mbinguni. Kumbuka safari ya maisha yako, unahitaji kujua siri, unahitaji kujua mahesabu, unahitaji kutembea katika njia ambayo inampendeza Mungu. Kwa hiyo sasa, ni nini ufanye unapokuwa umeota ndoto za hivi? Cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, cha kwanza ni kuomba rehema kwa Mungu. Unapoomba rehema, ina maana unajikana wewe, unajikana kwa mambo yote ambayo yaliwahi kufanyika au uliyoyafanya au yaliyotendeka kwenye ulimwengu wa roho, mababu walioyafanya, wewe ulioyafanya, au matatizo yaliyowahi kutokea kwenye maisha ya familia. Unapoomba rehema, kabla ya kuomba rehema, jitahidi kusamehe na kuachilia wote ambao wamekukosea. Lakini kitu cha pili, jitahidi unamshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu pekee mwenye nguvu, amekuonesha ajenda ya siri inayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya kama mtu ambaye unahitaji ukombozi, kuhakikisha unanena yale ambayo unayahitaji na kuomba msaada wa Roho Mtakatifu aweze kukusaidia. Kwa sababu maandiko yanasema peke yetu sisi hatuwezi, ina maana pasipo Yesu sisi hatuwezi neno lolote. Unapomlilia Yesu ukamwambia hakika mimi sijui chochote kinachoendelea, naomba unisaidie, Mungu atakusaidia. Lakini kitu cha nne, jitahidi kuishi maisha masafi, matakatifu na yanayompendeza Mungu. Watu wengi duniani, matatizo, changamoto, vikwazo, vizuizi haviondoki kwenye maisha kwa sababu tunaishi maisha ambayo hayampendezi Yesu bali yanamtukuza Shetani. Mamilioni ya watu hapa duniani wanapitia changamoto, vikwazo, vizuizi, vifungo ni kwa sababu maisha yetu hamtumtukuzi Mungu. Kwa hiyo anza kutafakari njia zako, anza kutafakari matendo yako, anza kujiona kwamba hapa duniani, ina maana usipokuwa unatembea katika usafi, kuja kuiona mbingu ni kitu kigumu. Lakini pia hapa duniani kama hautembei katika usafi, ina maana unamruhusu shetani wewe uwe ni ambassador wa maisha yake shetani kwenye maisha yako. Lakini pia unapokuwa si msafi na utembei katika usafi, ina maana moja kwa moja zile baraka za Mungu haziwezi kukupata. Watu wengi duniani huwa wanahisi Mungu ni mwanadamu, anaweza kuruhusu au kukubaliana na kila uchafu wa mwanadamu. Mungu ni Mungu mtakatifu. Tunapomtafuta lazima tumtafute kwa roho na kweli. Na Mungu siku zote huwa anatuonesha haya ili tujue ni nini na ni wapi tumekosea, ili tumrejee yeye, tumuite, tumlilie, tuombe rehema, ili atusikilize kutoka mbinguni, atusamehe makosa yetu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, maandiko anasema, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikiliza kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Mimi nakuombea kwa Mungu, Mungu akupe rehema, akusamehe, lakini pia akupe nguvu ya kushinda kila changamoto, akuponye magonjwa yako yote, akuepushe na kila ndoto mbaya, na afunge kila mamlaka yote ya giza. Na kuanzia leo natamka juu yako, Mungu amesha kubariki, amesha kufungua. Unachotakiwa, anza kutembea katika ushindi wake. Anza kumwamini Yesu Kristo na anza kuishi maisha masafi. Mungu akupe neema ya kushinda na kuwa nyota duniani, na kuombea katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Shalom.